Karibu Ayo TV. Siku ya leo tuko na msanii Yammy kwa mara ya kwanza baada ya kutoka katika record label ya The African Princess, na tukaona ameandika makubaliano yalikuwa mazuri kati yake na Nandy. Leo amekuja na jambo lake. Ni jambo gani la namna gani? Ametualika waandishi wa habari, jamaa, ndugu na marafiki wakiwemo wasanii, na tuko hapa kwa ajili ya hilo jambo na Yammy mwenyewe huyu hapa. Yammy, mambo?
Poa.
Hongera.
Asante.
Movement zimeanza.
Thank you.
Hebu tuambie tuna nini?
Nimewalika hapa nyote, nilikuwa natambulisha nyimbo yangu na ilikuwa ndo mara yangu ya kwanza kuongea na media kwamba jamani, mimi tena si The African Princess, mimi sasa hivi ni msanii ambaye ninajitegemea, ninafanya kazi zangu mwenyewe. Yeah.
Okay, na leo tumeanza na ipi?
Leo tumeanza na Raha. Raha ya ndo nyimbo ambayo nimekuja kuitambulisha hapa na nimefurahi watu wameipokea vizuri.
Okay, Raha ni wimbo wa namna gani? Mapenzi ama nini?
Raha ni wimbo wa mapenzi, unahusu mapenzi, yani mapendano, watu wakipendana hivyo mtu unakuwa una enjoy. Yeah.
Okay, kuna maswali umeulizwa pale na Manara, yalikuwa baadhi yao ni kuhusiana na ni safari yako ya kimuziki imeanza sasa rasmi, kwa sababu unakuwa uko wewe kama wewe, tofauti na vile ulikuwa na management.
Ndio. Ndio.
Umejiandaa vipi kwa ajili ya kukabiliana na mitihani ya kwenye muziki? Zamani ilikuwa ni management inasimamia, sasa hivi unaenda kusimama mwenyewe.
Kwa kweli nimejiandaa vizuri kwa sababu tayari nishajifunza vitu vingi. Nilivyokuwa kwenye lebo kuna vitu vingi nimejifunza kuhusu mziki, kwa nimejiandaa na chochote kitakachokuja mbele yangu. I hope mimi Mungu atanisaidia. Yeah.
Kwenye uzinduzi wa leo tulitamani kumuona Nandy pamoja hata na Billnass au hata Nandy mwenyewe kwa sababu ndo mlezi wako. Hatujamuona.
Niliwaalika, niliongea na timu yangu, management yangu, nikaomba waongee nao, wawaalike. Kwa I hope watakuwa wamewaalika, maybe Nandy atakuwa, unajua ni msanii mkubwa, ana mambo mengi, ana kazi nyingi, labda alikuwa ameshindwa kufika. Nitaulizia baadaye.
Okay.
Yes.
Itabaki kuwa memory mbaya kwako kama endapo utakuwa hawajaja mpaka mwisho.
Hapana, naelewa kwa sababu yeye ni msanii mkubwa, ana mambo mengi, ana familia, ana mtoto. Kwa nadhani labda alikuwa na majukumu mengine. Kwa I hope ni sawa tu.
Yammy, kwa mahusiano yako wewe na Nandy kwenye career yako ya muziki, unadhani ilikuwa ni sahihi kutumia management mwalike yeye wakati namba yake unayo, ungeweza kumpigia kumuaddress, sister, kuna hichi na hichi na hichi, kwa level mutual relationship?
Ndio. Nilijaribu kumpigia lakini nikawa simpati kwa zaidi ya mara siku mbili.
Kwa muda gani? Unahisi ni kwa nini Nandy hapokei simu yako?
Alikuwa busy.
Au alikuwa busy?
Yes, nadhani alikuwa busy kwa sababu ni mtu mwenye mambo mengi, ana lebo, ni mke, ana biashara. Kwa nadhani tu alikuwa na mambo mengi.
Wewe unaweza ukakaa katika kipindi hicho kwa calls mbili, umempigia mtu zaidi ya siku mbili apokee simu na mtu ambaye mna mahusiano mazuri kabisa, na ukizingatia kimuziki Nandy ni mama yako.
Mimi I understand kwa sababu nimeishi naye. Ni mtu ambaye yuko busy sana, yani sana, anapokea simu nyingi, kwani si rahisi. Hata mimi huwa napigiwa na watu mpaka wiki baadaye ndo nakuja kuona, kumbe ulinipigia. Kwa hiyo mimi naelewa.
Iliwahi kutokea hivyo kwenye maisha ya kawaida kwamba wakati ulikuwa unafanya naye kazi anaweza asipokee simu siku mbili?
Mara nyingi sana. Kwa ni kitu cha kawaida yani.
Okay. Hivi karibuni ulishare ujumbe kwenye Insta yako ukashtua watu kwamba sasa hivi ndo raha, sijui sasa hivi kama ni nafuu umepitia, yani watu wengine wana tafsiri tofauti, labda alivyotoka kwenye record label ndo anasikia hiyo afadhali ama vipi, nini kilikuwa kimetokea mpaka ukaandika vile?
Mambo ni mengi kwenye maisha, mambo ni mengi sana, na jinsi mtu unavyozidi kukua ndo unavyozidi kujifunza, ndo unavyozidi Mungu anakupitisha yani kwenye majambo. Kwa hiyo ni mambo mengi ya maisha hivyo, na hakuna kazi isiyokuwa na changamoto unajua. Kwa kazi yangu pia ya mziki ilikuwa ina changamoto zake. Alhamdulillah nimezivuka na mpaka sasa hivi niko hapa. Kwa
Unaweza kutamani kushare kidogo ni changamoto gani, ni zilikuwa kwenye lebo ama zilikuwa wapi?
changamoto zipo kila sehemu. Kila sehemu, yani sehemu yoyote ile ya kazi, hata kama mtu anafanya biashara ndogo, lazima atakutana na changamoto. Kwa mimi changamoto zilikuwepo. Siwezi kuelezea, ni nyingi tu, ni mambo ya kawaida kwenye maisha.
Ulizungumza hapo wakati unafanya interview na Manara, ulisema kwamba kuna magumu mengi sana nimepitia. Tukiangalia Yammy kwa historia ya muziki wake kutoka TikTok akaingia kwenye lebo, na wasanii wengi wana ndoto za kupata hiyo nafasi kuingia kwenye lebo. Magumu gani ambayo uliyapitia kiasi cha kwamba yanabaki kama kidonda kwako, kwamba yanakufanya uhisi ufeel mambo mengi sana, na wakati ulikuwa sehemu sahihi na ambayo wasanii wengi watamani kuwepo?
Kama nilivyosema, hakuna sehemu iliyokuwa perfect. Hata ikiwaje, yani lazima kutakuwa kuna changamoto.
Hata sisi binadamu tuna mambo mazuri na mabaya, hakuna mtu alokamilika, kila mtu ana madhaifu yake. Kwa vitu, changamoto, mitihani zipo katika kila engo. Mimi nimehustle, siwezi kusema sija hustle. Unajua mtu akikuona tu kwa nje anaona kama huyu rahisi rahisi ametoka TikTok kaenda kwa Nandy sijui nini hivi. Ameenda sehemu kubwa labda lebo kubwa mambo yake hapo sawa. Hapana. Hakuna kitu, yani njia siku zote haiwi imenyooka moja kwa moja.
Ulikuwa uamuzi wako kuondoka kwenye lebo au lebo iliamua kukuachia?
Ulikuwa uamuzi wangu.
Uamuzi wako. Ilikuwaje ngumu kumconvince au kumwambia bosi wako Nandy kwa siku ya kwanza kwamba anahitaji kuondoka kwenye lebo?
Ilikuwa ngumu kwa kweli na niliongea na nilimfuata nyumbani kwake, nikamuomba kikao, tukaongea, nikawa namuomba hivyo nataka kutoka, naomba uniruhusu hapa uliponifikisha pananitosha, so akakubali.
Okay, unadhani ni kitu gani ulikuwa unakikosa chini ya lebo ya The African Princess ukiwa kama msanii pekee ulikuwa chini ya lebo?
Hakuna nilichokuwa nakosa, ila nadhani tu muda ulikuwa umefika. Kwa sababu siwezi kukaa, yes, siwezi kukaa pale miaka yote, na muda tu ulifika nikaamua sasa basi.
Okay, na watu wanaosema umelipiwa fedha, kuna lebo imekuja imekulipia milioni 200 sijui na nini, hiyo imekaje?
Sijalipiwa na lebo yoyote na nimelipa, lakini si lebo wala si management.
Umetoa wapi hizo fedha wewe? Sorry nimekuuliza sababu nachukulia poa, lakini mwingine tamshtua.
Ngoja tu niongee ukweli. Unajua kwenye maisha hapa kuna watu wengi wana roho nzuri sana, wasamaria wema. Kila mtu ana destiny helper wake. Mimi nadhani naweza nikamuita ni destiny helper, ni mtu tu mwenye roho nzuri, aliniona mimi mtoto mzuri, nina tabia nzuri, ninamfurahisha, mpole, akaamua anisaidie tu.
Ambapo alilipia gharama gani?
Alilipia hizo
Milioni 200.
no.
Milioni 100.
Yes.
Milioni 100. Okay, kwa gharama zote tu Nandy alitaka milioni 100 tu ama hiyo ndio ilikuwa inawezekana kulipa?
Ilikuwa ni zaidi ya hapo, lakini baada ya kuongea naye nikamuomba kama dada, akapunguza.
Alikuwa anataka kiasi gani kwa thamani?
Hapana, hiyo siwezi kusema, lakini pesa nyingi.
Okay. Na huyo msamaria mwema ni mtu amekuja kuwekeza kwenye muziki wako, ni mpenzi ama ni nani?
Bwana, we video niache, nishakwambia hapo hivyo watu wema bado wana exist.
Tuambie tu.
Kwa hiyo hivyo.
Yeye anajilipaje hiyo fedha kwa kutolea
Mtu akitenda, mtu mwenye roho nzuri akifanya wema wala hataki shukrani, haangalii malipo wala chochote, anakusaidia tu.
Nzuri milioni 100.
ndio milioni 100?
Jamani nyie, haya kama muamini mimi nishaambia.
Kwa umelipiwa milioni 100 ukapewa management ama imekuwaje sasa hivi unajiendeshaje?
Sasa hivi nina team tu, nina timu yangu inayonisaidia, nina manager, nina hivyo, yani team kama team. Lakini label bado sijapata wala management, kwa bado naendelea kwanza kupambana mwenyewe, nasukuma mkokoteni.
Kwani unataka lebo tena baada ya kutoka kwenye lebo?
I'm not sure. Sidhani lakini.
Yaani ni kosa gani lebo?
Kwa nini hutamani kuja kuwa na lebo?
Nadhani kwa sasa sitamani, ila labda baadaye inshallah mambo yakinikalia sawa. Mimi nadhani kwa mfano nikiwa na uwezo wangu naweza kumsupport msanii au mtu mwenye kipaji, nitamsupport tu. Yaani nitamsupport tu kwa mapenzi yangu wala sitahitaji chochote hivyo. Lakini kuwa na label no.
Wasanii wengi ambao wamefanya nao collab wamekuja kukusupport. Kasoro Mbosso. Kuna nini? Why hukumwalika?
Nimewalika lakini iko hai, sidhani kama ipo da, unajua ipo ana mambo mengi sasa hivi. Kwa nadhani amepata udhuru.
Okay.
Kitu gani ambacho ulidhani utakipata kiurahisi kwenye muziki hapo ikawa ni
Vitu vingi sana. Yaani nilijua tu nikishakuwa tu msanii tayari kila kitu kitakuwa sawa, nitaanza kuwa na hela, yani hivyo, lakini kumbe sio. Vitu vinaenda taratibu kwa step, unakuwa na jina kwanza, mafanikio baadaye.
Okay. Raha inakuwa ni single, ni wimbo mmoja tu ama itakuwa na project ya vitu vingine?
Ni wimbo mmoja. Ya, ila mambo mengine mtaona yatafuata.
Okay. Itafuata, si ndio? Sawa, ishatoka tayari.
Yes, ishatoka. Ipo kwenye digital platform zote, YouTube, Boomplay, Audiomack, kote unapata, Spotify, kila sehemu.
Maliza na Watanzania.
Mashabiki zangu nawapenda sana. Sasa hivi nimerudi. Mimi si msanii tena ambaye nipo chini ya lebo, najitegemea. Kwa naombeni mnipokee kama mlivyonipokea mwanzo, mnisapoti, nahitaji sana support yenu. Nawapenda sana.
Mi kidogo kuna kitu sijaelewa hapo kwenye huyo mtu ambaye amemsupport kwa milioni 100.
Kazi Yo.
Yaani ni kwamba huyo mtu alikuja baada ya wewe kumwambia Nandy unavunja mkataba, au Ulikuwa naye before hata kumwambia Nandy huo mpango wako wa kuvunja mkataba?
Nadhani ni baada. Watu, yani watu wema wana exist jamani. Mimi watu wa design hiyo nishakutana nao wengi sana yani.
Wakukupa milioni 100 100?
Yani watu tu ambao wako radhi kukusaidia ukiwaomba jambo lako hivyo. Kwa ni watu tu ambao yani Mwenyezi Mungu ukiwa na unajua kama unasali, unamwamini Mungu. Unajua mimi nilikuwa nasali sana, nilikuwa namuomba sana Mwenyezi Mungu anioneshe njia, aniongoze, anisaidie. Kwa zile sala na dua zangu zimenisaidia, zimeniletea mtu huyo basi kanisaidia. Kwa
Sio kwamba ulikwenda kumlilia kwamba kwenye lebo ya Nandy labda kuna vitu upati, unatamani utoke, lakini issue ni fedha.
no, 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 no. Hapana. Hapana, hapana. Hapana, lakini nadhani kuna siku tu tulikuwa tunaongea nikamwambia na hivyo yani mambo yanaendelea, nimeenda kuongea na bosi wangu kuna 1 2 3. Akaniambia oh basi sawa haina shida, mi I will pay. Mimi mwenyewe nilikuwa kwenye shock, yani nilikuwa siamini.
Okay.
Kike wa kiume.
Sawa, naomba nimalize moja ya jibu lilitoa Manara alivyokuuliza mtandaoni, ilizuka kwamba ulitembea na Billnass, ndio hiyo Manara amekuuliza umekataa. Unahisi kwa nini watu walizusha kwamba umetoka na Billnass au sijui ulitakana na Billnass ndio maana Nandy akakasirika?
Kwa kweli hata mimi sijui ni kwa nini, lakini mimi nadhani tu ni mambo tu ya Watanzania, kwa sababu tangu nimetoka watu walikuwa wanasema oh huyu Yammy huyu Billnass atamwacha salama kweli? Nahisi kwa watu walivyoona nimetoka na nini wakajua labda hivyo nimetembea naye labda Nandy ndio maana kaamua, lakini si kweli, hapana.
Wewe na Billnass mlikuwa mnachukulianaje tofauti na Nandy?
Mimi na yani kwanza simuoni, yani yule kuonana naye ni mara moja moja sana. Yani mpaka kukuwa kuna jambo la muhimu, aidha tunarekodi hivyo, ukienda nyumbani kwake pale hayupo. Hata kipindi nakaa kwa bosi, alikuwa bosi wangu, nilikuwa simuoni sana, yani mara moja moja. Kwa hiyo yani sijui hata hayo mambo yametokea wapi. Mimi na Billnass hatukuwa hata na mazoea, yani kwanza hata hatuongei mpaka yani kukue kuna kitu muhimu ndio ukiona simu yake unashtuka, hey, Billnass kanipigia kuna nini?
Okay. Ishu ya uvaaji wako watu wanaikosoa hasa kwa kuonesha kitovu. Anasema huyu lini atafunika tumbo. Hilo umelifikiria?
Ni kawaida, nimefikiria mbona ni jambo tu la kawaida jamani. Wasanii wa nje tunaona wanavaa na wanapendeza. Tyla yule pale. Yaani mara nyingi hilo ndo vazi lake, anaacha hivyo kitovu chake nje, kiuno, lakini ni kitu cha kawaida kwa wenzetu wa nje, ila tu Tanzania ndo bado hawajazoea nadhani.
Ila mara ya kwanza
Tyla ni role model wako?
Yeah, I can say that kwa sababu namfuatilia sana.
Na hii kuweka kitovu wazi ndo identity yako. Yaani kwamba tukimwona Yammy ni tumbo wazi mwanzo mwisho.
Yeah. Yeah, labda tu nipate kitambi.
Okay, mi na swali kidogo Yammy kuhusiana na post yako ambayo pia umepost kwenye Instagram leo.
Ndio, ndio.
Umeandika Mungu kanitoa kwenye situation ambayo siwezi hata kuielezea. Alhamdulillah, nasikia raha sana. Watu wame connect dots, labda pengine kwenye record label yako ya uliotoka kuna situation ambayo haikuwa nzuri, ulikuwa unapata manyanyaso na nini. Hem, tuelezee kuhusiana na hii situation, labda ni situation gani ambayo pia haikuwa nzuri kwako?
Jamani, kama nilivyosema mwanzo, hakuna sehemu iliyokuwa perfect. Matatizo ni mengi, situation mbaya ni nyingi. Mimi kutoka kwa bosi wangu na kuandika vile sidhani kama vinahusiana, lakini hivyo hakuna sehemu iliyonyoka. Yaani hakuna, hata nyinyi hapo kazi zenu ipo siku unakutana na changamoto mpaka unasema dai say, lakini mtu huwezi ku give up, unapambana hivyo. Yaani mtu yoyote ukimuuliza kwenye utafutaji wake lazima apitie mitihani. Kwa hiyo mitihani ipo kila sehemu, ni uvumilivu tu, kuwa na subra na kumwomba Mwenyezi Mungu. Na nilipitia tu situation nyingi nyingi tu, nilikuwa ni sipo sawa, nilianza kupata depression, nilivamiwa nyumbani kwangu, tukaibiwa, hivyo kwa mambo yalikuwa mengi.
Kwa hiyo kwenye record label yako ya kwanza palikuwa na situation sio nzuri, sio?
Siwezi kusema sio nzuri. Kwenye maisha kuna wakati mzuri na mbaya. Kwa hiyo vitu vyote hivyo vipo, havikosekani. Kuna nyakati nzuri, yani huwezi kuishi nyakati nzuri forever. Ipo siku tu.
Kwenye lebo nyingi zilikuwa ni zipi, nzuri au mbaya, ambazo zilikuwa nyingi?
Nishasema hivi, kwenye maisha, kwenye kazi, kwenye label yangu, huwezi kila siku wewe ukaa tu unafurahi. Kuna yani changamoto zipo. Yes, mitihani ipo kila sehemu.
Okay.
Ukutamani labda pengine kumwalika Nandy leo?
Nimeongea, nilijaribu kumcall lakini sikumpata hewani, nikaongea na timu yangu and walinijulisha tayari washaongea naye.
Hilo la kuvamiwa natamani kusikia zaidi. Ulivamiwa nini, ukaibiwa nini na ilikuwaje?
Tuliingiliwa nyumbani wezi, tuka tumelala, sijui wanapuliza zile nini, I don't know.
Spray.
Ya, ko tuliamka tu tunakuta milango, madirisha ya nini zile nondo, sijui. Nikaibiwa simu, TV, vitu vya ndani, hela tulizokuwa tumeweka ndani hivyo. Kwa
Hiyo hali imetokea wakati uko kwenye lebo ama baada ya kutoka?
baada ya kutoka yani kama wiki 2 au 2 mbele nikapata hilo tukio, Instagram yangu ikaondoka, TikTok. Kwani nilikuwa nisipo sawa, yani that's why hata nimeandika vile kwa mambo yalikuwa mengi.
Hukuhisi kwamba pengine labda lebo inakuchezesha baada ya kuondoka?
Pole sana. Kuna sio label tu, yani kama unahisi kuna mtu yoyote labda amefanya hilo jambo.
Hapana. Ah, si hapana. Ni mitihani tu basi, lakini alhamdulillah sasa hivi mambo yako sawa, nimepata akaunti zangu. Yes, nimehangaika sana kama wiki hivi mpaka nimezipata.
Yammy, hebu tukumbushe kidogo, ulisaini mkataba miaka mingapi?
Sasa hizo ni siri za nanio, lakini ilikuwa miaka mingi kidogo.
Ni miaka mingi.
Hauhisi hatua ya wasanii kuondoka kwenye lebo kabla ya lebo kuanza kuvuna mafanikio inawakatisha watu tamaa ambao wanawekeza kwenye muziki?
Sijui, sidhani, kila mtu na moyo wake. Kila mtu na moyo wake. Wengine labda wasikate tamaa, waendelee kuwa na moyo ule ule wa kutaka kuwasaidia watu na kuwasapoti watu, wawe tu na mioyo mizuri hivyo basi.